Kesho ndo ile tarehe 4 ya mwezi wa kwanza ambapo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa timu hizi mbili, Simba Sport Club na Young African, ambayo tunaita Kariakoo Derby. Itachezwa kesho uwanja wa Taifa majira ya saa 11. Na kuongozea kipindi hiki leo cha Kijiwe naitwa Grace Peter, lakini nitakuwa na mchambuzi Jackson Silo ambayo tutazungumzia mchezo wa kesho kiundani zaidi. Kwa kuanza tu nikiwa na Jackson Silo, mchezo wa kesho kwa tathmini yako, kwa sababu ni mchezo wa watani wa jadi ambao ulikuwa unasubiriwa sana na tunaona tambo za huku na kule. Mchezo wa kesho kwa kwanza unaochukuliaje?
Ya kwanza hautokuwa mchezo mrahisi, hautokuwa mchezo mrahisi. Labda Grace nikwambie kwa faida ya watazamaji wetu, kwa sababu umekuwa ni moja kati ya mchezo ambao umekuwa na pressure ya juu sana ndani ya uwanja, lakini hata nje ya uwanja pia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwanza lazima utazungumza pressure ambayo ipo kuelekea mchezo wenyewe, ukiacha kuangalia kwanza ubora wa vikosi kwa pande zote mbili, kwa sababu ni mchezo ambao umekuwa unachukua attention kubwa sana ya mashabiki, uongozi mzima, lakini namna tu ambavyo maandalizi yake yanakuwa ni tofauti kabisa na mechi zingine, pamoja na kwamba ni mchezo wa ligi kama zilivyo mechi zingine, labda Simba akicheza na Ndanda, Yanga akicheza na Tanzania Prison, lakini mwisho wa siku huu ni mchezo ambao wa wakongwe, mchezo wa watani, na umekuwa na mambo mengi sana hata nje ya uwanja kuna mengi ambayo yanafanyika mpaka kuelekea mchezo huu kufanyika.
Haruna Niyonzima ni mchezaji wa Yanga ambaye ametua juzi, of course ametua juzi na leo amejiunga na kikosi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa mtizamo wako, Niyonzima amekuja, tuseme anaweza amechelewa, tuseme hivyo amechelewa, alafu amekuja kujiunga na klabu. Je, kiwango chake kitakuwa kile cha Niyonzima ambacho sisi tunamfahamu ama kinaweza kikashuka?
Of course ni mapema kutabiri. Tumemuona jana kawasili na jana yoyo jioni akaungana na timu kufanya mazoezi, na mazoezi ambayo yamefanyika kwa ustadi mkubwa tu chini ya kocha Boniface Mkwasa. Lakini unajua unapomzungumzia Niyonzima ni mtu ambaye soka lake lipo Tanzania, naweza nikasema hivyo kwa sababu ana zaidi ya miaka 5 anacheza katika ligi ya Tanzania, ana uzoefu, ana experience, anajua pia pressure ya mechi hizi hapa, pamoja na kwamba shida aliyopo kuwa nayo Niyonzima sio mchezaji ambaye anang'ara sana katika hizi mechi za watani wa jadi. Ukumbuke tu ameshacheza akiwa na Yanga akachukua vikombe vitatu vya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia akiwa na Simba mataji mawili ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni mchezo ambao simuoni Niyonzima ambaye ataenda kufanya makubwa sana. Pengine hii itategemeana na namna ambavyo kocha Boniface Mkwasa ataweza kumtumia katika mechi husika. Na binafsi kwa mfumo ambao Mkwasa ataingia nao kesho, lazima tu ataanza kuweka viungo wengi katikati na maana atatumia 3-5-2, lakini kwa namna moja ama nyingine sidhani kama ni Niyonzima ambaye atafiti katika mfumo wa Mkwasa kesho kuanza katika first 11. Maoni yangu kwa haraka haraka na mwani Niyonzima ambaye atatokea benchi.
Kwa hiyo Boniface Mkwasa hatomtanguliza Niyonzima kwenye kile kikosi cha kwanza uwanjani.
Ya, kwa sababu gani na nazungumza hivyo? Ni mchezaji ambaye hajaungana na timu kwa kipindi kirefu sana na ametoka katika klabu yake ya AS Kigali, hana muda mrefu tangu alipotoka Simba. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa ni Niyonzima yule ambaye ana match fitness nzuri sana kukabili mchezo wa kesho ambao ukiacha tu kwamba timu zinahitaji kutafuta pointi tatu, lakini ni mchezo ambao pia watu wanahitaji kutafuta heshima. Ukumbuke huu ni mchezo ambao umekuwa na ukakasi mkubwa sana, makocha wanafukuzwa kupitia mechi hizi, ugomvi unaweza ukatokea uwanjani. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekuwa ina pressure kubwa sana. Ukiacha ni kwamba ni Simba au Yanga inayoenda kutafuta pointi tatu, lakini ni mchezo ambao umekuwa na pressure kubwa sana. Ukiacha kutafuta pointi tatu, lakini watu wanataka kutafuta heshima katika mchezo huu. Kumbuke tu mchezo wa mwisho ambao Simba na Yanga wanakutana ligi kuu soka Tanzania bara ni Simba ambayo iliweza kushinda bao 1-0, mtu kama Meddie Kagere akiweza kufunga goli lile. Kwa hiyo moja kwa moja sidhani kama ni Haruna Niyonzima ambaye ataenda kuanza katika mchezo wa kesho kwa mtazamo wangu mimi.
Sawa, Jackson Silo, hemu tuzungumzie hapa. Mchezo wa kesho unaonekana ukiwa wenye pressure kwa sababu vikosi vyote vimekuwa vizuri sana, ukiangalia Young Africans, lakini vile vile ukiangalia Simba Sport Club. Simba Sport Club sasa hivi wana kocha mpya ambaye tunamjua kwa jina la Seven, si ndivyo? Kocha huyo tangu kuna mechi mbili tatu hapa zimepita na hajapoteza mechi hata moja. Unamzungumzia Kocha huyu kesho kwenda kukumbana na Young African. Tuzungumzie professional football kiundani zaidi, kikosi kati ya kikosi cha Yanga cha Boniface Mkwasa pamoja na Simba Sport Club.
Yaani kweli, unajua ukijaribu kutazama ubora wa vikosi vya pande zote mbili ni moja kwa moja utawapa nafasi Simba tu, kwa sababu ni Simba ambayo wamekuwa na kiwango bora sana. Yani kumekuwa kuna combination nzuri sana ya timu katika maeneo yote, eneo la ulinzi, eneo lao la kiungo na hata eneo lao la ushambuliaji, namna ambavyo viungo wao wana play part kubwa sana hata katika kushambulia. Ina maana wana viungo wengi pia washambuliaji, ina maana box to box midfielder wana viungo wengi wakabaji, lakini viungo wao pia wanakuwa washambuliaji. Unamuona impact ya mtu kama Francis Kahata, Sharaf Eldin El Shibub, mtu kama Deo Kanda, mtu kama Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri sana kwa kipindi cha hivi karibuni. Kwa mtu kama Sven Vandenbroeck ni moja kati ya makocha ambao wamekuwa na msimu mzuri sana, ama mechi wamekuwa na performance nzuri sana tangu atue katika klabu ya Simba. Kumbuke ana michezo minne tangu aiongoze klabu ya Simba. Mchezo mmoja ulikuwa kombe la FA dhidi ya Arusha United akashinda mabao 6-0, lakini michezo yake mitatu ya ligi kuu soka Tanzania bara yote pia akashinda. Mmoja akishinda mabao 4-0, mwingine mabao 2-0, mwingine mabao 2-0. Kwa hiyo katika michezo yake minne tu tayari ameshafunga magoli 14 akiwa hajaruhusu goli lolote. Kwa hiyo ni performance nzuri sana. Ujaribu kuwatazama Yanga, of course shida mojawapo wa Yanga ambao wamekumbana nao kwa sasa ni combination ya timu. Yaani kumekosekana ile combination ya timu especially katika eneo lao la kiungo, lakini pia katika eneo lao la ushambuliaji. Unaona mtu kama Sibomana kuna wakati anahitaji kupata mtu wa kumpa, yaani wa kumpatia mpira ili aweze, kwa maana yeye ni finisher, critical finisher, lakini kuna kosekana yule matured ama natural central striker ambaye anaweza akampatia mpira kwa wakati wowote na yeye kuweza kuscore. Unaona impact ya mtu kama Abdulaziz Makame, unaona mtu kama Faisal Salum Toto, Deus Kaseke ni wachezaji wazuri, lakini kitu ambacho wameshindwa mpaka sasa ni kufiti katika mfumo wa Boniface Mkwasa kuweza kuwapatia matokeo wakati wowote. Unaona ni timu ambayo ndio inafunga. Ukumbuke mchezo wa mwisho wameshinda bao 1-0 uwanja wa Taifa, lakini bado hujaiona ile Yanga ambayo pengine inaweza kukupatia kitu katika mchezo unaokuja. Yani bado hakujawa na performance nzuri sana ya timu. Yani unajua kwenye mpira kuna kitu kinaitwa fighting spirit, lakini kuna kitu tunaita entertainment football. Sasa timu inaweza ikawa ina fighting spirit nzuri katika kutafuta matokeo, lakini ukakosa ile entertainment football, kwamba tunahitaji kuona radha ya mpira, na ndio kitu ambacho Simba wanawaofa sasa hivi mashabiki wao na hata wale wote ambao wanaifuatilia Simba. Simba imekuwa inacheza total football, yani aina ya mpira wote unaotaka katika wachezaji wa Simba wanaupata. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukijaribu kutazama ubora wa vikosi kwa pande zote mbili, lazima tutawapa credit Simba kesho kuweza kuibuka na matokeo, pamoja na kwamba labda Grace Peter nikwambie hili, pamoja na faida ya watazamaji wetu wa Longa TV ni kwamba huu ni mchezo ambao umekuwa hautabiriki, yani umekuwa una matokeo yake unique yenyewe kama yenyewe, pamoja na kwamba kimtazamo na kwa kiundani zaidi unapoangalia mchezo huu kwa jicho la pili ni moja kwa moja kwamba ni swala ambalo halifichiki, ni Simba ambayo ina nafasi kubwa sana kuibuka na matokeo, pamoja na kwamba lolote linaweza kutokea.
Jackson Silo anawapa sana Simba nafasi kubwa ya kushinda mchezo wa kesho, lakini mashabiki wa Yanga pamoja na msemaji wao wanasema kwamba wana kikosi kipana, wana wachezaji takriban 30. Kikosi chao ni kipana, kwamba wanajiamini kwamba asipoingia Makame basi ataingia Liali, asipoingia huyu ataingia huyu. Kwa hiyo wanasema kwamba wana kikosi kipana. Kikosi chao kipana hiki kinaweza kikawa ni kikosi tu kipana ambacho hakiwezi kuwaletea matokeo chanya siku ya kesho.
Of course unapozungumza swala la kikosi kipana ni Simba hata ambayo pia na kikosi kipana, lakini ukijaribu kuitazama Yanga, unajua unapokuwa na kikosi kipana, hii inamaanisha unaweza ukafanya rotation ya kikosi chako muda wowote ule, kwamba hata akikosekana huyu huyu anaweza akafiti katika mfumo fulani ambao wewe unahitaji kuimplement katika timu. Unapokuwa na mtu kama Shishimbi katika timu, katika klabu ya Yanga, ni mtu ambaye anaweza akakuofa vitu viwili kwa wakati mmoja. Anaweza akacheza kama winga, lakini anaweza akacheza kama inverted winger. Ina maana kwa wakati wowote anaweza akatokea pembeni akaongeza mashambulizi, akaweza kutengeneza ile, akaweza kupiga penetration passes, ama anaweza akawa na ball control, pace yake inakuwa nzuri katika kumiliki mipira na kufanya distribution ya pasi, na ndio kitu ambacho Shishimbi kafanikiwa. Yanga wana kikosi kipana, ila shida yao sasa ni kutafuta combination ya timu. Unajua unaweza ukawa na kikosi kizuri Lakini ukashindwa ukitumia. Kwa nini leo hii United wamefanya usajili, tuchukulie tu mfano tu la United wamefanya usajili, lakini mwisho wa siku bado kocha Ole Gunnar Solskjaer hajatengeneza combination nzuri ya kuipatia United matokeo. Leo anapoteza, leo anasuluhu. Kwa hiyo kwa Yanga kikosi kipana wanacho, nadhani kitu pekee ambacho kitadetermine ushindi wa kesho pia, ukiacha ubora wa vikosi kwa pande zote mbili, ni mbinu za makocha na namna ambavyo wataenda kuimplement mfumo katika mechi husika. Kwa kocha Sven Vandenbroeck, mfumo ambao utamfaa zaidi ni 4-4-2, na mara lazima acheze flat kesho, kwa sababu Simba wameonekana kuwa wanacheza open game sana, na ukicheza open game nao lazima tu watakufunga magoli mengi, na ndio kitu ambacho hata kocha Abdul Mingange alikiri juzi kwamba mlitaka nifunguke ili nipigwe goli 7. Kwa hiyo kwa Yanga kesho lazima waweke viungo wengi katikati, kwa sababu watahitajika kumiliki mpira katika eneo la katikati ili wasiweze kuwapa mwanya wachezaji wa Simba, kwa sababu wameonekana kuwa wepesi sana katika kuhold mipira na kupiga zile long balls ama penetration passes. Kwa hiyo lazima Mkwasa kesho aingie na 3-5-2 huku Sven akiingia na 4-4-2. Sasa hiyo itategemeana mbinu na individual skills pia za wachezaji uwanjani katika kutafuta matokeo na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Silo, mimi nataka nikupe ofa, nataka unipangie kikosi chako kwa mawazo yako wewe kwa Simba na Yanga, ni kikosi gani ambacho kesho ungetamani ukione kinaanza kwa timu ya Simba lakini vile vile kwa timu ya Young Africans?
Inaweza nikawa naingilia majukumu ya
Hapana, kwa mawazo yako, yani wewe kwa mfano ndani ukiwa kama kocha, yani kama mchambuzi, ungetamani uone kesho Boniface Mkwasa kikosi chake kinaanzaje na kocha pia Steven kikosi chake kinaanzaje?
Mimi nadhani sidhani kama kikosi kinahitaji kuwa na mabadiliko makubwa sana, labda tu nigusie gusie tu kwa haraka haraka kwamba unajua ni mchezo ambao ukiangalia kwa walinzi ama tuseme walinzi wa Simba ama makipa wa Simba Aishi Manula pamoja na Beno Kakolanya wote wamekuwa na experience ya ligi. Kwa hiyo hapa mimi kwa upande wangu Aishi Manula atafaa pia kuanza katika mchezo huu kwa sababu hata mchezo uliopita alikuwepo na amekuwa na experience nzuri tu. Kwa katika eneo la ulinzi lazima Kennedy Juma, mtu kama Pascal Wawa lazima ataongoza tu, amekuwa na experience kubwa. Eneo la katikati sishangai kesho kumuona mtu kama Francis Kahata, Sharafu Eldin El Shiboub, akina Chama, lakini pia mtu kama Deo Kanda. Katika eneo la ushambuliaji no doubt mtu kama Meddie Kagere lazima ataanza katika mchezo wa kesho na Miraj Athumani ambao ndo amekuwa top scorer mpaka sasa katika klabu ya Simba, lakini pia katika VPL. Kwa haraka haraka naweza nikasema hivyo. Kwa upande wa Yanga lazima tumuone kesho
Nataka uniambie kesho mabeki wa Yanga ambao wa kulia na wa kushoto ungependa wapi waanze?
Lamine Moro lazima aanze, mtu kama lazima tumuone kama Ali Mtoni, nategemea kumuona pia. Mapinduzi Balama, pamoja na kwamba amekuwa akicheza kama central defender kwa namna moja ama nyingine, lakini pia amekuwa akicheza kama fullback. Kwa katika eneo lao la kiungo Deus Kaseke lazima nategemea kumuona siku ya kesho. Nani Faisal Salum Toto lazima kesho tumuone, Abdulaziz Makame. Kwa hiyo ni wachezaji ambao nategemea mimi kuwaona siku ya kesho, lakini katika eneo lao la ushambuliaji lazima mtu kama David Molinga Sibomana tumuone katika siku ya kesho, pamoja na Tariq Seif, mmoja kati ya kijana mdogo sana ambaye aliwapa goli la ushindi, goli pekee la ushindi Yanga katika mchezo wa ligi kuu uliopita.
Na kesho kwenye lango la Simba au kwenye lango la Yanga tutegemee kumuona Metacha Mlacha.
Metacha Mnata, of course yes, pamoja na kwamba Faruk Shikalo naye wengi wanategemea kumuona katika eneo lile kutokana na experience aliyokuwa nayo, lakini pia ubora aliokuwa nao kwa kipindi hichi.
Sawa. Hii ikiwa ni kama mechi ya tatu kama sio ya nne, tunaona mwamuzi wa kati akiwa ni mwanamama huyu kutokea Kagera, Jonesia Rukyaa. Hivi unafikiri TFF wamemwamini kitu gani huyu mwanamama mpaka kumpa jukumu hili zito kesho la kuamua mchezo huu wa Kariakoo Derby?
Unajua nadhani ni performance. Unajua kumekuwa kuna matatizo mengi sana ya waamuzi hapa nchini. Unajua watu wanavyoendesha mipira, wanavyofanya maamuzi katika mechi mbalimbali, kumekuwa kuna shida kidogo katika kufanya implementation ya mechi husika na maamuzi. Kwa hiyo mpaka anapewa jukumu hili, na maana ameonyesha kiwango ambacho amekionyesha katika mechi kadha wa kadha za ligi kuu ambazo alikuwa anachezesha, lakini hata za mashindano mengine. Kwa hiyo nadhani ataweza Mudu, pamoja na kwamba siku zote wanasema mwanamke ni weak katika kutekeleza majukumu, lakini mimi binafsi sina doubt na uwezo wake na ninaamini atafanya vizuri tu.
Unadhani hataweza kufanya madhambi yoyote kwa sababu mechi mbili kama sio tatu zilizopita za Yanga pamoja na Simba alichezesha yeye, na mashabiki pamoja na wachezaji pia wakalalamikia matokeo yake ambayo yeye aliyatoa?
Unajua siku zote kuna ubinadamu. Sidhani kama atakuwa perfect kwa 100%, lakini naamini atafanya kile ambacho kwa uwezo wake na atafanya kitu ambacho kitakuwa sahihi zaidi kwa pande zote mbili. Unajua maamuzi lazima uwe neutral, usipendelee upande wowote ule. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni mechi ambayo itakuwa ina pressure sana, lakini mimi naamini atafanya vizuri na ni mechi ambayo ataiamua vizuri. Kikubwa tusubiri tuone nini ambacho kitatokea.
Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Maneno ya kwake mchambuzi Jackson Silo. Kikubwa tu zaidi, mashabiki wa Simba pamoja na Young Africans, kesho tukutane pale uwanja wa Taifa majira saa 11 kamili za jioni, ndo mechi inaanza, Kariakoo Derby. Ulikuwa nami Grace Peter pamoja na Jackson Silo kwenye kipindi hiki cha Kijiwe. Mtazamaji wa Longa TV, endelea kusubscribe, kushare pamoja na kucomment.